Wasafibet, sawa. Ukiwa kama msanii mwenzake, kwa hatua hizi ambazo Diamond anazipiga, chochote cha kusema pengine?
Ni kitu kizuri kwa sababu pia sijaona amekula peke yake. Kuna wasanii wengine ambao wako na hawako WCB wamefaidika na hicho kitu. Kwa hiyo ni hatua kubwa. What if vijana watakuwa wanaendesha app nyuma ya pazia ambao hawana majina. Kwa hiyo ni watu wengi anawasaidia. Mimi nampongeza sana. Mimi kwa rafiki yake tu inanitosha. Kuwa tu karibu yani. Kuna muda nikilalamika njaa zangu, bosi big maliza, anamaliza kwa hata ubalozi najua nafikiriwa. Nitaona tu picha yangu, sinajua, sina gabaya.
Kiu yako haswa Gigi kwa Diamondplatnumz, unahisi akikufanyia kwamba da sawa, unasema kwamba anakusaidia kwenye mambo kadha wa kadha. Je, kwenye issue nzima ambayo unatazamia kwamba Diamond akifanya kwako atakunufaisha zaidi, let's say kama collab, kama nini itaandika kwako nini haswa?
Nini bwana wewe? Mimi aniambie siku hata kale watu wananiambia mimi nakupendaga. Nitajiona mzuri dunia hii itadondoka. Kwa lazima collab.
Atakwambia hivyo.
Kuna mtu Diamond atoke kwa kutoka ombe Gigi, unajua mwanamke mzuri sana. Nitaishika nywele hivi kama mwanamke wa Kihindi, nitamwangalia Nasibu wewe jamani. So sio lazima kama mtu aishi deal na Nasibu jamani. Tunaishi hata tuambie wewe mwanamke mzuri, una deserve better. Shake kupendaga, itanitosha. So lazima nipe deal. Ananipa show kila mwaka jamani. Au mshaikuwa nimekosa show zake?
Unamaanisha kwamba Diamond wewe ni crush wako?
Hajai kuacha kwa crush wangu jamani. Yule ni mshikaji wangu, ni kakaangu.
So far umekuwa
Ila kumcrush mtu akumaanishi toka mcrush baba yako handsome boy tu, ila baba handsome. Ni tu kwamba mama alichagua gani ndo baba yako ndo alikufanya uko hapo. So crushing is not loving, is not a sex, is not sexually. Crushing ni mwanaume tu ambaye anasema wewe angekwaga bwana wangu amewezaga jamani, ana kampuni, ana meli jamani, anaimba, ana show Marekani. Oh, so things like that.
as you say kwamba Diamond amekuwa ni crush wako pia hivyo, na umekuwa ukimsifia mara nyingi sana. Nataka nifahamu hii kitu ukiwa kwenye mahusiano huwa haikuvurugii kwamba kuona boyfriend wako akisema let's say naenda kuonana na Diamond haimpagi shaka labda Gigi ameenda kwa Diamond?
Kwambia nimeachana na wanaume wangapi kisa tu Diamond. Kunifikiria mimi natoka nayo nishaikuwa naye.
Ni kweli imetokea umeshaachana nao kwa sababu ya Diamond?
Wengi sana hadi Nigeria.
Hata Nigeria pia aliondoka kwa sababu
Yule pale mlimani, nyie mjui, mimi ndo najua.
ya Diamond.
Anajisigi kwamba mimi kila kwa sababu kwa nini anialike kila kitu chake yani? Ilikuwaga shida yani kwamba kwa nini wewe usipoenda yani naambia lazima ni show up kwa sababu it's appreciation nigga ana represent East Africa sio Tanzania tu. Kwa hiyo alikuwa naye kuna ile kama kujisikia una apply pressure kidogo lazima nivae manyoya, nivae vipepeo, nivae mastoni. So men have to understand there's a difference between mtu kumkubali mwanaume kwa sababu anaweza au anahudumia na kumtaka kulala naye. Hivyo.
So far hilo okay, so far Diamondplatnumz kwa hizo mambo ambayo umekuwa ukiambiwa, ukimwambia yeye labda kwamba mimi nimeachana na boyfriend wangu kwa sababu yako, yeye alikuwa anachukulia hivi.
Pia mimi nani?
Ukimwambia kwamba mimi nimeachana na boyfriend wangu kwa sababu yako, yeye anachukulia hivi.
Swaga bega tu. Sababu anaamini ni bega tu kwamba achana na mambo maisha hayo.
Hug nini?
Mwanaume ashiki masikio basi. Sababu ni reason mwanaume akitafuta sababu anakutafuta mwanaume mwenzie akufanyie kama ndio uko naye kwamba mtu anakupenda. Hata asikie unatembea na babako au asikie na rafiki yake atakufuata. Lakini anataka mood, anataka kutrend, akaongee kwenye interview, "Hey, demu wangu sio nini Diamond." Sasa Diamond anaanza kukutana na demu wa mtu au anakubebea. Anabeba, anazoa, unakuwa mkewe, unamwambia tu boyfriend, wewe nani? Ah, nimebadilika. No, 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 life change, life change. Kwa hivyo ndugu yangu Nasu.
So far kuna muda mwanaume unaweza ukatamani kuwa na mwanamke fulani, lakini kwa sababu ya kazi unaoifanya inaweza kusababisha mwanaume namaanisha kazi unaoifanya labda ikareflect mwanamke ashinde kukuamini kwamba wewe unafanya kazi ya utangazaji, unakutana na wanawake wengi, pengine itakuwa ni ngumu kuwa na wewe tayari una wanawake wengi, mimi utakuoneka kuwa side chick tu. Unadhani pengine hii inampa wakati mgumu sana Diamondplatnumz kusettle na mwanamke, pengine umaarufu aliokuwa nayo, pesa alizokuwa nazo pia?
Wala shida hata sio sisi wanawake, shida yeye mwenyewe. Yule anataka hadi na vibibi vikongwe vya juza, vitoto, visichana, vimama, vidada. Inafika stage ajui who loving me, who like me, who want the name, who want the fame. Kwa hiyo lakini ukimpa hiyo kazi yeye achague mwanamke, ndugu yangu, anakutana nao milioni huko, ila wakiongea tu hivi nahisi anakuwa hawataki. Sababu muonekano sio tabia. Mtu unajua kuna watu ukikutana naye mwanaume kapoa, ice ice, ila akiongea tunasikia bebe yangu, bebe yangu. Hata mwanaume ongea kama bebe yangu, bebe yangu, bebe yangu. My nigga, chill, chill kwanza. Kama unataka fame hivi. So hata kwa wanaume pia wanaangaliaga wanawake wa kudate nao. Kwa Sababu nyinyi hapo ndo yani mkikoseaga mmechagua mama hapo tena. Ndo mama wa mwanao anakuja kwa mchiriku kwamba kila mtu anapigana naye mtaani anachambana naye. So I think yuko kwenye searching. Amekuwa na wanawake wengi pia. Wacha apumzike.
Okay, sawa. Tunamzungumzia Diamond kwa sababu ni shughuli yake pia ametuleta leo hapa.
Nizungumzie na mimi.
Na nayo pia tutakuzungumzia huko huko. Diamond ni kati ya wasanii ambao wametoa fursa kwa wasanii wengi sana. Ikiwemo mwenyewe pia ukipata show kupitia matamasha yake ambayo amefanya, ametengeneza mianya pia kwa wasanii mbalimbali na kwa vijana pengine ambao hapo awali walikuwa watambuliki lakini wametambulika kupitia kwake. Lakini pia hapa katikati pia changamoto sana ya kusema ni kushambuliwa kwenye mitandao kwa miaka kadhaa amekuwa akipitia hivyo. Sawa. Gigi kwa namna moja ama nyingine haikukati na wewe kutamani kusaidia wengine?
Inanikataa vipi?
Kukata kusaidia watu wengine inamaanisha kwa wewe, kwa watu wako.
Yaani mimi anachambua mimi nanikata vipi?
Sio kwa Diamond namaanisha. Yaani wewe ni msanii Gigi, unakutana na watu wengi, wasichana wenzako wanatamani kuwa kama wewe, lakini pengine kwa changamoto ambazo unakutana nazo wanapitia watu ambao umeshasaidia watu inakukata ni kwamba
Ngoja nikwambie kitu. Utamani kwamba kama mimi utaenda tu utabandika lesi wigi kama langu, utashona mshono kama wangu. My dear, my heart is bigger and bigger and biggest. You can be me. Mimi mwenyewe kuna muda sijitaki nyinyi. Mkijua mimi kuna muda najitupa, najifuta, najidelete duniani sipo. Sitaki kuonekana Snapchat, sitaki, yani anybody wish to be me na kuonea huruma wewe. Utaweza kuchukiwa na kupendwa. Yaani unakuja kuwa kama fenesi. Ukiwa yani kama mimi, ukiwa hujavua nguo mnachoma choma watu, ukivua nguo ndio wewe mtamu. So my dear, just be you. If you are creativity, be you. If you are artist, be you. Cause mimi hata mpaka muda huu nataka kuwa mimi, mimi tu siaminiki naimba. Ila kaka show yangu sasa hivi milioni 3 huko mbele inaenda 5. Nazidi kupandisha, nyinyi sema sijui kuimba.
Na juzi umeandika sana ujumbe mrefu sana, it's like umetoka kabisa moyoni kuhusiana na watu kukudharau.
Kuna watu wanamiliki shepu tu mjini wanajiona naimba. Kwa hiyo lazima waambie tu, wewe nakutaja jina u trend.
Nani hao?
Sasa mimi singefanya interview nikikutaja hata babako kama kwa kijiji naonekana kesho anakuja da na vilimo vyake na majembe. So mimi I don't give people attention, but guess what? Nakamata show zaidi ya ma legend. Aha, na nina show hapa mpaka sijui naziperform vipi. Sijui nikupe moja we dada.
Wanasema Gigi anaogopa bana kudate na mastaa sasa hivi.
Sije kuogopa, siwataki tu, siwapendi yani masters mimi.
Bora uchukue tu mtu wako huko kuku moja kienyeji unatulia naye safi kabisa, kusumbui mambo mengi. Inamaanisha kama vile hana mambo mengi, yani mtu fulani kutoka mtaani tunatulia naye ni unamiliki mwenyewe. Hivi ni kweli wanawake wenye vipato au majina mnapenda kumiliki wanaume?
Uongo.
Kwamba unataka kumiliki kwamba yeye yani chochote, yani wewe hana sauti kwako na nini?
Ni uongo. Sasa umeniuliza swali nakwambia uongo. Hatuwezi kupenda kumiliki mwanaume, inatokea tu. Unammiliki kwa sababu amejimilikisha. So ukijimilikisha usimilikiwe dunia yako. Mimi mwanamke ni kama mama tu, nakuwa nimekuzaa na kufanya mwanangu. Baby kula, baby amka, baby umekoga. Baby it's time to poo. Oh. Huh. You know right? Anything new guys? Not sweaty.
La mwisho. Tumemwona la mwisho Gigi, la mwisho. Japo kwanza likakukwaza, lakini sorry kama itakukwaza. Mwijaku amekuwa moja kati ya watu ambao wanahusika sana kwenye Wasafibet ambao ametambulishwa leo hapa kama balozi kama nani, si ndio? Anahusika kama balozi kama namna fulani amekuja, ndio maana leo wamekutana wawili ambao huko mitandaoni Mwijaku amekuwa akirusha madongo sana kwa Diamond, lakini leo hii amekuja kufanya kazi kwenye kampuni ambayo Diamond yeye ni boss, si umeelewa? Hii kitu inakupa ujumbe gani, au inaweza kwa kijana tu wa kawaida ambaye yuko mtaani yuko wapi, inaweza kumpa taswira gani wewe kama Gigi?
Different levels. Unakuja tu kujijua wewe nafasi yako ni ipi na mtu mwingine ni ipi. Sababu ngoja nikwambie kitu, yule ashindani kwa sababu eti ajui ukubwa wa Diamond. Anashindana kwa sababu ndio ugali wake unapopatikana. Yaani si kwamba eti anashindana na mheshimu Diamond au ampendi. Nakumbuka ni kwamba mimi naheshimu sana haters kuliko lovers. And if you love me, thank you baby. But if you hate me, I appreciate it. Because watu wanaokuchukia na kufuatilia zaidi wanaokupenda. Wanaokupenda tayari wanajiamini, wanakupenda huko kwenye mioyo yao, wanakuheshimu. Anayekuchukia baba, anataka kujua umekula, ile nguo alinunua shilingi ngapi. Hivi unaye anaweza. Kwa wale watu ni appreciate sana ni watu ambao wanakufuatilia, they make your work going. Yani kama unafanya kazi kwa bidii, wao ndo anaona, sio lovers, sio fans, haters bro. So my haters, please continue hating me. Mimi sina hela. Mnitukane kwa siku hata mara 8. Yo bro, get this, leave it. Mwijaku anapiga hela kupitia jina. Ndio maana hata kesho Diamond na Alikiba, huwezi kumweka chini Alikiba akakubali ugomvi uishi, ila Diamond atakubali. Benefit.
Inamaanisha kwamba Alikiba anufaika zaidi na Diamond.
Na yeye babu wewe unataka kupisha wewe gari yangu sijaosha ndani ondoke. Vipi? Unataka kukataa vitu vya ukweli hivyo au unataka tugombane? Wapatane basi.
Kwani shida ni nini? Kuna mtu kamuulia mtu pale. Mimi mpaka spend. Wapatane ndo ujue. Papere. Yeah. Hapo utajua. Mmemaliza?
Simba na Yanga
Sio Simba na Yanga wale. Ni wanamuziki tu ambao sisi tunawapenda na tunawaheshimu, tunasupport kazi zao, ila wenyewe hawasapotiani kwa sababu wanafaidika na lile BEEF lao. Sio mimi na wewe kaka unaniuliza unanitia tu baya kwa mashabiki zao saa hizi. Naamka na chambua wewe naye kujishinanisha na watu wasiokuweza. Nyie mimi nawaweza tena, waambie vizuri. Na wapotezaga viini vyao. Sawa?
unawapotezaga?
Viini vyao nyie.
Ukiwa unamaanisha nini?
Utajua wewe ka Google, una Google Translate dictionary. Tu mzima wewe.
Shikamogi.
Marhaba, can I live?